Sio mchezo. Eh bana, habari. DalaliMwanamke Real Estate Company Limited. Hapa tuliko tuko maeneo ya Kihonda, mkoa wa Morogoro. Wengi mnaifahamu Kihonda, na kilichotuleta ni hiki hapa nachoenda kuwaonesha sekunde mbili zijazo. Unaona hichi ambacho kipo kulia kwangu. Eh bana, hii ni nyumba, hii ni shule kama maybe tuseme nursery. Ina frame za biashara, ina shamba kubwa kabisa ambalo limejaa ndizi, limejaa mabwawa ya samaki, yani kila kitu. Look at this frame. Umeona eh? Umeona frame zile zote? Umeona eh? Eneo linaanzia kule, kuna zile frame ambazo unaona na blue bahari kule, si ndio? Blue bahari. Let's go inside. Nije nitoe kidogo. Nije nitoe kidogo somo. Yes. Kama tulivyowaambia, DalaliMwanamke sasa hivi tuite mkoa wote Tanzania tutakuja, au sio bana? Leo tumeanza na Morogoro. So far wiki iliyopita ilikuwa Iringa na tulishauza nyumba. So leo tuko tena Morogoro Kihonda. Hii bana kilichotuleta ni nyumba ambayo inauzwa. Hii nyumba ina vitu vingi ndani yake. Ndani yake kuna shule, ndani yake kuna hiyo nyumba, kuna frame za biashara, kuna shamba kubwa ambalo limejaa migomba, limejaa mipapai, wait. Limejaa kila kitu ambacho unakijua wewe. Ili eneo lina ukubwa wa square mita 8,000. Lipo Kihonda mjini kabisa, Morogoro Kihonda. Au sio bana? Hii ndio shule yenyewe ambayo ni ya nursery school na inatumika. Frame nilishawaonyesha, ziko frame kama 3 4 hivi nje hapo. Hizi ni choo kwa ajili ya wanafunzi kama unavyoweza kuona, umeona eh? Alafu hili lote la kutokea huko ni shamba. Nimesema kuna square mita 8,000 hapo. Square mita 8,000 ni almost eka 2 humo. Umeona bana? And pembeni yake ndo kuna nyumba hii. Hii nyumba ni nyumba ya kisasa yenye vyumba 8 vya kulala. 7 ni master, ina dining, ina sebule, ina jiko, ina public toilet. Nyumba ni ya kisasa, slide window, kila kitu, maji, umeme, sio vya kuuliza. Mipira nadhani mnaiona nje hapa. Nyumba ina hati. Jamani, nimesahau kusema hicho kitu. Nyumba ina hati, haina mgogoro wala haina shida yoyote. Morogoro Kihonda hiyo. Karibuni, mfuate. Yes. Hii ndio entrance yetu ya kuingia kwenda kuona mwali wetu. Karibuni. My friend. Yes. Natamani jifiche kidogo pale vyumbani. Ehe. Karibu. This is sitting room. So naomba uoneshe sitting room ilivyo. Umeona eh? Morogoro Kihonda, hii ndio kibeba mali yenyewe. Mali ni kubwa mno, ina square mita 8,000, eka 2, ina shule, ina frame za biashara, ina nyumba, ina shamba, ina vitu kibao, hadi mabwawa ya samaki. Hii ni sitting room kama unavyoona, nyumba ni ya kisasa. Imagine this is Morogoro Kihonda. Nyumba ni nzuri nzuri. This is dining. Umeona eh? Hii ni dining, nadhani hapa taa hapa lakini this is dining. Yes. Yeah, this is dining, and hili ni jiko. Hii ni kitchen, sijui jikoni. Yeah. Naona kila kitu kimefungwa yenye interior. Umeona hili ni jiko, jiko kubwa kabisa la kisasa. Au sio bana? Ni direct na sitting room muonesha hiyo. Sawa. Yes. Tunakuja. Naomba muongozo kidogo. Chumba cha kwanza ni hoja. Nimesema vyumba viko vyumba 8, vyumba ni vingi sana. Nadhani itakuwa public toilet. Umeona eh? Sio kama hebu onyeshe public toilet ilivyokuwa kali. Umeona eh? Hiyo ni public toilet. You see, ehe. Hiki ni chumba cha kuswalia eh? Au ndo ni cha kuswalia? Hiki ni chumba tu eh? Ah, okay, sawa. Karibu, sorry. Chumba tu inatosha. Umeona eh? This inatosha, umeona? Anyway, mimi nadhani vyumba 8 sitaweza kuonyesha vyumba vyote. Umeelewa? Lakini vyumba ni 8, nyumba ni nzuri ya kisasa. Ngoja nionyeshe tu kwa upande wa huko. Maana vyumbani huko kuna watu nini? Teo njoo. Umeona? Naona ina sebule kama vile, njoo njoo njoo. Kuna sebule ile kule, kuna sehemu nyingine hii hapa, ndio sehemu ya kupumzika tena nyingine. Kwa hiyo nyumba ina vitu vingi, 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 vingi. Nyumba ni nzuri. Unajua nyumba ni nzuri. Nyumba ya chini lakini imejengwa kisasa, nyumba ni nzuri, nzuri mno. Come on side Teo.
Nyumba ni ya kisasa. Kama public toilet unaweza kaiona ipo vile, kwa hiyo it means vyumba vyote ni master. Kwa hiyo ni nyumba kali, yani nyumba ni kali. Kihonda Morogoro, au sio bana? Yes. Karibuni Jo Digital. Umeona bana. Hii juu inapanda eh? Hebu njoo na sehemu hapo unaona ukuaji ni mwingi sana. Umeona eh? Unaweza ukapanda juu kama hivi. Njoo ili waweze kuona eneo lote vizuri pia. Mike come. Umeona eh? Sawa. Turn camera hivi. Turn camera hivi. Umeona? Kwa hiyo kuna sehemu ambako unaweza kuja ukapoa hapa juu. Umeona eh? Unaweza ukaja ukapoa hapa juu nini, jioni umekaa ndugu jamaa na marafiki, una ka birthday nyumbani kwako, una ka event kokote, unapamba hapa, maisha yanaendelea. Bana ni Morogoro Kihonda hiyo. Morogoro Kihonda. Imagine mjini kabisa, yani katikati ya mji kabisa. Yaani kama ni Dar hapa tunazungumzia mjini Posta. Unaelewa bana? Yaani kwenye keki yenyewe. Watu wa Kihonda nadhani mnanielewa. Unaona eh? Sawa. Kwa hiyo you just come tell. Taratibu taratibu. Taratibu. Tuende. Yes. Morogoro Kihonda tuko hapo bana kukuonesha hii mali ambayo ni very very potential. Bana hapa bana, njoo nyuma. Maji ya bomba. Nisema maji hapo. Maji unaona, umeona maji hayo? Yes. Maji ni ya bomba. Umeona bana? Bana ile eneo ni kubwa sana. Ile eneo ni kubwa sana. Yes. Eneo ni kubwa sana. Kubwa kubwa. Show them. Naomba uoneshe huku ni uani, unatokea uani. Umeona bana? Then look at this compound. Kuna choo cha nje hapa, kuna sehemu za kufanyia kufulia. Yaani ni nyumba pana Kinyamwezi sana ambayo imejengwa Kinyamwezi sana. Yaani big up sana kwa ile nyumba. Bei nimewaandikia hapo kwenye caption. Umeona nyuma yangu? Hili ndo lile square meter zote zimelala, nyingine huko. Kuna migomba, kuna mipapai, kuna mabwawa ya samaki. Eneo lote limezungushiwa fence. Imagine. Yaani ni ukinunua hapa una uwezo wa kufanya vitu vingi sana. Ukajenga hoteli, ukaja ukajenga chochote ambacho unataka kufanya wewe, yani ambacho wewe unaona kina chochote unachotaka wewe kukifanya. Yaani eneo linakubali chochote kile. Kihonda Morogoro, ndipo property yetu ilipo. 0718 93 64 16. Tupigie namba hiyo, andika naomba kuja kuona property ya Kihonda Morogoro, DalaliMwanamke. Karibuni sana, asanteni.